I'm back again on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Kama we bado huja subscribe YouTube channel yetu, make sure una subscribe, lakini pia una turn on notification. Na kila siku nitakuwa nakupa update mbalimbali ambazo zinahusu burudani kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini pia worldwide. E bana, unafahamu ya kwamba moja ya stori kubwa ambayo this time ina pop na kutrend kinoma noma kuna kwa social network ni story ambayo inamhusu bidada the Tanzanian Realness, huyu ambaye namuona right now kwenye skrini yako. Huyu ni dada ambaye alijitokeza kupitia Wasafi Media na kuweka wazi ya kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Alikiba, nikimaanisha King Kiba, CEO wa record label ya Kings Music. By this time yuko pale visiwani Zanzibar akijiandaa na show yake inayokwenda kwa jina la Full Moon Party. Hii ni show ambayo Ali atakuwa on stage na mtu mzima Toto Bad, nikimaanisha Mario. Sasa the Tanzania Realness akimaanisha Simba Jike kupitia Ravidav ya Wasafi FM inaongozwa na mtu mzima Diva the Boss, aliweka wazi ya kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Official Alikiba, na mahusiano hayo yalianza mnamo mwezi Oktoba mwaka jana mpaka mnamo mwezi Februari mwaka huu wa 2023. Na kipindi ambapo the Tanzanian Realness anaingia kwenye mahusiano na mtu mzima Official Alikiba, Alikiba alimwambia kwamba yeye kwa sasa ndoa yake imevunjika na hana ndoa, na ndio maana bidada huyo akajiachia na kuamua kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Official Alikiba. Miongoni mwa vitu ambavyo dada huyo kupitia Wasafi FM alizungumza ni kuonesha kuumizwa au moyo wake kuvunjwa na mtu mzima Official Alikiba mpaka kamwaga machozi kwenye hiyo interview, akidai ya kwamba yeye halalamiki kwa nini Alikiba amemwacha, isipokuwa analalamika zile ambavyo Ali alimnyanyasa kingono. Bidada huyu anadai ya kwamba kipindi ambapo anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Official Alikiba, zipo ahadi ambazo Ali alimwahidi ya kwamba angemfanyia dada huyo, ya kwamba atampa nafasi aonekane kwenye baadhi ya video zake ikiwemo video ya mahaba, lakini haikuwa hivyo. Lakini pia akamwahidi ya kwamba atamsaidia the Tanzania Lioness aweze kutoka kimuziki kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, kitu ambacho kilikuwa si hivyo ambavyo yeye alitarajia. Anachoumiza ni kwamba Ali alimtumia na mwisho wa siku akamwacha. Hii ndio story kubwa ambayo this time ukipita kwenye social network imekuwa ikitrend kinoma noma. Sasa kama unavyojua, Alikiba anajiandaa na show yake ya Full Moon Party pale visiwani Zanzibar, na yupo pale visiwani Zanzibar, na siku ya juzi alipiga show pale Mafia, bonge moja la show ambayo kiukweli mashabiki wengi walijitokeza kwenda kumshuhudia mtu mzima Official Alikiba. Sasa Alikiba akiwa visiwani Zanzibar amefanyiwa interview na Clouds FM, ikimaanisha Clouds Media Group, yani CMG. Miongoni mwa vitu ambavyo Ali alizungumza katika hiyo interview, walimuuliza tuambie status yako kwa sasa kwenye mahusiano ya kimapenzi ni ipi? Alikiba akadai ya kwamba yeye hayupo single, yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na ana ndoa yake, na akatuuliza sisi mashabiki, kwani tumesahau ya kwamba yeye alifunga ndoa? Kitu ambacho Ali anamaanisha ni kwamba yeye yupo kwenye ndoa yake na ndoa yake haijavunjika kama vile ambavyo sisi ama mimi na wewe tunavyofahamu kinachoendelea kwenye mahusiano yake ya kimapenzi na bidada Amina Rakesh kutokea Mombasa nchini Kenya. Sasa baada ya Alikiba kuweka wazi kwenye hiyo interview ya kwamba yeye hayupo single, yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na ndoa yake bado ipo. I say Amina Rakeshi ama Bi Amina all the way kutokea Mombasa nchini Kenya ameibuka kwenye hiyo interview ambayo ilipostiwa kupitia Clouds Media Group ama Clouds FM. Unaweza ukapita pale utakutana na hiyo interview ya mtu mzima Official Alikiba. So aliibuka na kumchana Alikiba kwamba amkome, lakini pia waheshimiane, na kisha kumwita Alikiba kwamba ni msaliti. Bana, ni ngumu sana hii ndoa ya Alikiba na bidada Amina Rakeshi kuwa hai, kwa sababu Unafahamu ya kwamba ni ndoa ambayo ipo kwenye migogoro mizito tangu mwaka jana, mwaka juzi, na ikapelekea bidada Amina Rakesh kwenda kwenye mahakama ya kadhi ya pale Mombasa nchini Kenya kumfungulia mashtaka Alikiba, akimtaka Alikiba mpatie talaka yake. Na kama unakumbuka miezi kama miwili hivi iliyopita ama mmoja uliopita, bidada Amina Rakesh all the way kutokea Mombasa nchini Kenya alimtaka Alikiba ampatie talaka yake kwa mara nyingine tena, na kumhoji Alikiba, kwa nini unashindwa kunipatia talaka yangu? Kwa nini unaniweka kifungoni wakati wewe unaendelea na harakati zako za hapa na pale, unaendelea kuruka na warembo hapa na pale? So dada huyo akaonekana kulalamika kinoma noma, akitaka Alikiba ampatie talaka yake, design fulani kama kamweka kifungoni, lakini yeye still bado anaendelea kula bata na warembo hapa town. Na ndo hivyo unavyoona baadhi ya babies zimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kisha kuweka wazi ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano na warembo huo. Na huyo mrembo ameweka wazi ya kwamba sio yeye tu, Alikiba yuko na mahusiano na warembo wengi, kitu ambacho kinampelekea bidada Amina kuonekana kumind sana Alikiba, lakini pia kuchukizwa na zile tabia ambazo Ali amekuwa nazo. So anaonekana ni mtulivu kwenye social network, kwenye macho ya watu, kwenye media, lakini mwisho wa siku chini ya carpet yuko na mambo mengi ambayo si mazuri. Na hili swala la Ali kuwa mnyanyasaji kwa wanawake, lakini pia hata mke wake huyu Amina amewahi kuweka wazi kuhusu issue hii. So hizi ndo story kubwa ambazo muda huu zina trend kinoma noma kunako social network na kwenye mitandao ya kijamii worldwide. Naweza kusema worldwide kwa sababu Tanzania, Kenya, Uganda na manchi mengi ambayo anafuatilia udaku. Hizi ni story ambazo kwa sasa zinazungumziwa kinoma noma. Una lipi la kuzungumza kuhusu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu bidada Amina Rakesh kumchana Alikiba kwamba mheshimu na mkome, aache kusema uongo kwamba bado yupo na ndoa, wakati wa ndoa yao imeshavunjika, bado tukupeana talaka. Drop comment yako hapa chini, amini comment katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia, majina yangu naitwa PresenterDax. Cha kufanya, make sure una subscribe kama nilivyokuambia way back, lakini pia una turn on notification ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani. Chili, see you next time.